Na tukiachana na hayo mtazamaji, bodi ya wahandisi nchini EBK inatathmini masharti ya kudhibiti ujenzi wa majengo ili kuimarisha utekelezwaji na ufuataji wa sheria katika sekta ya ujenzi. Haya yanajiri baada ya ongezeko la idadi ya majengo ambayo yameporomoka nchini. Baadhi ya masuala yaliyotajwa kusababisha kuporomoka kwa majengo ni pamoja na utumizi wa vifaa duni vya ujenzi, wahandisi bandia, miundo miongoni mwa mengine. Gloria Musimbi na zaidi.
Kufuatia visa vingi vya kuporomoka kwa majengo kote nchini na kuacha msururu wa uharibifu wa mali na vifo, bodi ya wahandisi nchini EBK imechukua hatua kuziba pengo la visa hivyo. Kulingana na EBK, zaidi ya majengo 60 yameporomoka nchini tangu mwaka 1996 ambapo takriban watu 200 wamepoteza maisha. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa EBK Erastus Mongera amesema bodi hiyo inashughulikia visa 20 vya wahandisi waliosajiliwa kuhusiana na majengo yaliyoporomoka kote nchini.
The board is undertaking 20 number disciplinary hearings on complaints received against registered engineers. The process is aimed at ensuring that registered engineers adhere to the Engineers' Code of Conduct in the exercise of their duties. The relevant sanctions will be effected against the engineers found to be non-compliant as provided for under the Engineers Act 2011 and Engineers Rules of 2019, which have already alluded to.
Kutokana na ongezeko la idadi ya wahandisi bandia wanaohusika katika maeneo ya ujenzi, Rais wa Taasisi ya Wahandisi wa Kenya IEK Eric Ohaga amesema wanafanya juhudi kuhakikisha wahandisi halali waliosajiliwa kisheria wanawekwa kusimamia katika maeneo ya ujenzi.
We are saying that we have competent engineers in this country, and the engineers must get back to where they are supposed to be. Any member who does not comply with our code of conduct, which we have signed ourselves, will be able to be fair in judging those particular members, so that the safety of the public and the safety of this property and the buildings that we are talking about is assured.
Akiangazia kisa cha hivi majuzi cha jengo lililozama na kuporomoka eneo la Thindigua, kaunti ya Kiambu, msajili wa EBK Margaret Ogaya amesema timu ya wataalamu wa uhandisi ambao wataagizwa kesho wanatazamiwa kutoa ripoti na ushauri kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
We have put up the team of experts we have put up is a team of 3, which involves geotechnical and structural engineering experts. Really the top of the range. They are consulting engineers, and we have commissioning them tomorrow, and we expect the reports to come through in the next 2 weeks, which is just to advise on the Thindigua, a particular case of Thindigua.
Mhandisi Johnston Mato alionya waendeshaji wa ujenzi dhidi ya wahandisi bandia akiwarai wahakikishe ujenzi inafanywa kwa ufanisi kwa kutumia vifaa vifaavyo vya ujenzi.
Construction must involve engineers. Architects are there, they do their work, they do the artistic work to ensure that there's adequate space for the rooms that are required. But in order for any structure to stand, it must have a structural engineer who has been educated, who has been trained and has experience to ensure that that building can stand the test of time. Failure to do that exposes the investment or the project to many things. Number one, you can lose that whole investment as a developer. And we have seen them losing. They spend so much money, and end of the day, they lose the investment. It's a very big risk. There's also the risk of the safety, even not only for the tenants who come in later, but also the construction workers during construction.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Gloria Musimbi.